Yao. Wapendwa, nataka niwaambie vijana mlioko hapa ya kwamba Bwana anahitaji kufanya anataka kuwapatanisha vijana na wazazi wenu. Vijana mnatakiwa kufanya mapatano na Mungu aliye hai. Na ndiyo sababu kwa kuwa hitaji la ulimwengu leo sio maarifa. Hitaji la ulimwengu leo sio teknolojia. Hitaji la ulimwengu leo sio fedha. Hitaji la ulimwengu leo sio vichekesho. Hitaji la ulimwengu leo sio fedha, wapendwa. Hitaji la ulimwengu leo inahitaji msamaha. Hitaji la ulimwengu leo wanamhitaji Kristo. Haleluya! Maana kama tungekuwa tunahitaji maarifa, kama ndio lingekuwa ni hitaji la ulimwengu huu, basi Mungu angetutumia walimu, maana ndio hitaji letu. Lakini hilo sio hitaji letu. Lakini kama pia tungekuwa na hitaji la teknolojia, kama hitaji la dunia ingekuwa ni teknolojia, Bwana angetutumia mwanasayansi, lakini hakumtuma mwanasayansi. Na kama hitaji letu lingekuwa ni fedha, Bwana angetutumia mchumi. Na kama hitaji letu lingekuwa ni vichekesho, Bwana angetutumia wachekeshaji. Lakini kwa sababu hitaji letu ni msamaha, Mungu wa mbinguni akamtuma mwanaye Yesu Kristo ili aweze kukomboa ulimwengu. Na katika mchana huu wa leo tunahitaji kuona vijana ambao wanasema, Bwana, mimi nimepungukiwa na jambo moja katika maisha yangu, nimefanya mambo mengi, nimetanga nawe, nimeacha sheria zako, nimeacha amri zako, nimepungukiwa na jambo moja, tafadhali ninaomba unipokee. Maana sharti la kumpenda Mungu ni kuzishika amri zake, kama tulivyosoma kwenye kile kitabu cha Yohana Injili sura ya 14 mstari wa 15 inasema, mkinipenda mtazishika amri za nani? Mkinipenda mtazishika amri zangu.